Katika baadhi ya duati au daiyati, moja hapa hapa mjini Nairobi, ndio tushirikiana naye kidawa, anaeleza kadhia ambazo kwamba amepitia yeye mwenyewe, banati wasiokuwa na idadi, mabinti, kwa sababu yeye ni daia wa kike, mabinti, na asilimia kubwa ni hawa wanaotoka, walioletwa kutoka wapi? Europe na Amerika. Asema anakuja binti anakwambia, mimi sikubaliani na dini. Kwa nini? Asema yani bana, mimi nataka nitoke niende nitembee kwenye malls, gardens na nini. Nataka nikienda niende na boyfriend wangu, unaona? Ama ni marafiki wangu wa kiume. Nyinyi mwaniambia sijui mpaka ukienda uende na mahram, sijui haifai kufanya relation na mtu ambaye kwamba ni ajnabi. Mwani bana. Unaona matatizo? Anaeleza asema, siku moja nimeitwa katika nyumba, mzazi ameleta mwalimu wa kusomesha Qur'ani. Sikia hatari eh? Mzazi ameleta mwalimu asomeshe watoto Qur'ani, lakini kuna binti mmoja hataki kusoma Qur'ani, amejifungia ndani. Asema nimeletwa nizungumze naye. Nikaenda, kaingia mpaka chumbani. Kwa nini hutaki kusoma Qur'ani? Sikia sababu eh? Angalia hatari. Amwambia mimi naichukia hiyo Qur'ani, sitaki kuisoma. Kwa nini waichukia? Tumakini, kwa nini unaichukia Qur'ani? Asema nimepigwa miaka mingi sana kwa kuisoma hii. Kitu ambacho kwamba kimempelekea mimi kupigwa na kuumizwa ni kitu kibaya, sikitaki. Kalima alhadhia, kwa huku kwetu sote tunasoma Qur'ani kwa kupigwa, lakini huyu amekulia katika ulimwengu wa kimagharibi. Ulimwengu wa kimagharibi mtu ana uhuru wa kujichagulia, unaona? Hili nataka sitaki, na kabla ya kuchukua decision, kabla ya kuchukua uamuzi, atakupiga na maswali 100. Maana chochote atakachomwambia atakwambia why, kwa nini, na mpaka umkinaishe. Mwambia mwanangu vaa hijabu, why ni vaa hijabu? Sasa uanze tena mwambie bana, falyadribna bikhumurihinna, Mwenyezi Mungu ameamrisha haifai binti wa Kiislamu. Oh, sawa, nitavaa. Sitaki kuvaa. Na uweze kumlazimisha katika nchi zile, uweze kumlazimisha, ama utakwenda kushtakiwa na wewe utakuwa ndo mkosa. Unaona? Sasa anakuja huku ashaathirika na zile afkari, wanaletwa kwa ajili ya kutengezwa wao, lakini wanakuja kutuharibia wetu ambao kwamba wako huko. Ni hatari. Ni hatari ambayo kwamba ipo katika jamii zetu na imeenea sana.